Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Kings Princess, ambaye bila shaka itakuwa ni mara yako ya kwanza kusikia masikioni mwako sauti hii. Yeah, of course, niko hapa kwa ajili ya kukusanusha updates mbalimbali ambazo zina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya hivyo sasa. Sogea chini kabisa ya video hii, utaona maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe and then utabonyeza kengele itakayojitokeza hapo, na hapo basi utakuwa upo karibu kabisa na sauti yangu ikikusanua haya usiyojua. Basi leo nimekuandalia story moja ambayo imeshtua maelfu ya watu kupitia mtandao wa Instagram, story inayomhusu mwanadada Ray C ambaye ni mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia mwanadada ambaye ameinspire wadada wengi. Umahiri wake kwenye muziki huu kuanzia sauti yake na muonekano wake. Ray C leo amefanya maajabu kidogo kwa mashabiki zake, ambapo ameposti maneno yaliyozua taharuki na maoni mbalimbali kwa mashabiki zake. Ray C ameposti maneno haya: mwaka huu najisikia kama kujiua hivi, ambapo mbele aliweka emoji za kulia. Hakuishia hapo, ya pili aliandika na mawazo sana, na mawazo sana, pia ikafuatiwa na emoji za kulia. Haikuwa mwisho, mwanadada huyu alikuwa na post nyingine ya tatu pia ambayo aliandika I'm so depressed. I'm so depressed. Hayo ndiyo maneno mazito ambayo ameyapost Instagram na kufanya Instagram ilindime wakimwongelea kwa namna tofauti tofauti. Na moja ya maoni ambayo baadhi ya mashabiki zake wamekuwa akitoa ni pengine Ray C ana matatizo ya akili kutokana na aliwahi kutumia madawa ya kulevya aina ya unga, hivyo yamepelekea akili yake kutokuwa sawa. Na wengine wanasema anahitaji msaada wa kisaikolojia. Wengine pia wanasema watu wa karibu wa Ray C wamwangalie kwa umakini, ikiwa ni pamoja na kumlinda asifanye hivyo kweli. Hayo ni most of comments kwenye issue hii. Wewe kwa upande wako unaionaje issue hii kwa mrembo Ray C? Usisahau kuacha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comments. Kutani wakati mwingine tena, ulikuwa nami King's Princess, King Beauty, Seki's Queen. Usiache kufuatilia Jicho la Uswazi, stories zingine kama hizi. Asante, uwe na siku njema. Unatazama Jicho la Uswazi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.